Gilly Bonny Online TV.
Mwanasiasa, mwanadiplomasia, padre wa zamani na mwanaharakati Dr. Wilbroad Slaa ameonyesha nia yake ya kuzirejea siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kuachana na siasa za Chama cha Mapinduzi CCM. Ikumbukwe kwamba Dr. Slaa pamoja na kuteuliwa kuwa balozi hajawahi kutangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, bali aliwahi kutangaza kuachana na siasa. Hilo limedhihirika baada ya Slaa kuonekana kwenye jukwaa la CHADEMA kwenye mkutano wa hadhara akitoa hotuba.
Ni bora wanyama wafanye vituko vya namna hiyo, alafu leo mnasema tunaendelea kuwachagua. Mwenyezi Mungu atawalaani. Mwenyezi Mungu atawalaani kwa sababu nyie wenyewe hamna huruma. Na wanaume wa Waira bahati mbaya hata kazi ya kuchota maji hawaendi. Uongo? Wanaenda mama na watoto wa kike. Lakini ndio hayo. Sasa sisi inaturingia nini leo? Kwa Karatu inaturingia nini? Nimesema sina chama, nimesema na CCM kwa kuwaambia haya ya ukweli usiojificha, ninawasaidia. Lakini kwa sababu ya kwa sasa kuna sababu gani ya kuwachagua? Wajirekebishe, tusiwachague kama tutaona wamerekebika. Lakini kwa sasa twende na chama ambacho angalau kimeonyesha kina upendo kwa Watanzania, kinawafikiria Watanzania, kinawajali Watanzania. Hiyo ni katika uchaguzi unaokuja. Maandalizi yanaanza kwanza ndani ya chama, ndio hiyo viongozi wa chama wameongea, mimi sitaki kuingia huko. Lakini hatua ya pili, twende wanapotualika kwenye mikutano ya katiba, wanapokuja kutuelimisha umuhimu wa katiba. Nimesikia mahali CCM wanasema, kwani katiba itakuletea uji nyumbani kwako? Itakuletea wali nyumbani kwako? Itakuletea sijui mkate nyumbani kwako? Naomba niwaambie, katiba ni kila kitu. Ugali unaopata, maamuzi ya bei ya ule ugali, kwamba soko linafanyikaje, bei iweje, tunashindwa kudhibiti kwa sababu katiba yetu imetoa kwa rais mamlaka yote. Na nikisema hivi simlaumu rais peke yake, nalaumu mfumo uliotengeneza katiba. Na mbaya zaidi, Watanzania mmesingiziwa. Yule bwana ana katiba pale, nikikosea naomba nisaidie. Ukurasa wa kwanza kabisa wa katiba tulionalo leo inasema hivi: sisi Watanzania tumeamua kutengeneza katiba alafu inaendelea kutengeneza. Ni lini Watanzania mliulizwa juu ya katiba? Mlitoa kibali? Alafu ibara ya 8 inaendelea mbele zaidi, inasema mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. William Mkapa Karatu alikuwa anazindua baadhi ya majengo ya hospitali pale, hospitali ya wilaya wakati ule ya Lutheran. Baada ya kumsomea tafsiri ya sera za CHADEMA, akasema, Mheshimiwa mbunge, naomba kile kitabu cha sera yenu. Tukaenda kwenye mkutano wa majumuisho ya ziara ya Mkapa Arusha. Alipofika Arusha, Mkapa akatangaza sera ya afya ya Tanzania nzima kwa kufuata sera ya CHADEMA. Sasa nani atasema CHADEMA haijakomaa kushika nchi? Kama sera ya CHADEMA inapokelewa inageuka kuwa ndio sera ya taifa, ni kwa nini CHADEMA wasifikie hatua ya kuweza kutangazwa kwamba hiki ni chama kikuu na kina uwezo wa kuongoza taifa? Matokeo yake tunakuja kuona wananyimwa hata haki ya kufanya mikutano. Sasa nadhani hiyo historia niache. Ndugu zangu, kitu kikubwa Labda niiweke
Swali ni je, tutegemee siku moja kumwona Dr. Slaa akiwa kwenye meza moja ya majadiliano kuhusu hatima ya Tanzania? Tutegemee Lissu na Dr. Slaa kukutana katika meza ya duara? Tutegemee Lissu kwenda nyumbani kwa Dr. Slaa au Dr. kwenda kumsabai Lissu atakaporejea? Tumezoea vyama vikongwe duniani vikijiwekea utaratibu wa kuwatembelea wanasiasa na wale waliowahi kuhudumu chini yao kwa lengo la kudumisha umoja. Je, CHADEMA wana programu hiyo? Katika siasa, Dr. Slaa alijitoa kwenye upadre mwaka 1961 kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maaskofu kadhaa. Slaa alifanya hivyo kwa kufuata taratibu za kanisa Katoliki na aliacha mwenyewe bila kufukuzwa, kushinikizwa ama kupewa onyo. Aliingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge mwaka 1995 akiomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi kupitia tiketi ya CCM na alishinda kura za maoni za chama hicho. Vikao vya CCM vilivyokutana Dodoma vikamwengua na kumweka tena mbunge aliyemaliza muda wake Patrick Koro. Wananchi wa Karatu wakamuomba agombee ubunge kupitia chama kingine, na ndipo Slaa alipopambana na wagombea wa vyama vingine kama CCM, CUF, NCCR Mageuzi na UDP na akawashinda wote kwa kupata asilimia 52, akifuatiwa na mgombea wa CCM aliyepata asilimia 44 ya kura. Uchaguzi uliofuata mwaka 2000 Slaa alishiriki na kupata ushindi mkubwa zaidi. Tena kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 Slaa aligombea kwa awamu ya tatu na kupata ushindi wa asilimia 50 dhidi ya asilimia 49 za Patrick Sere wa CCM. Katika uchaguzi wa CHADEMA, Slaa amewahi kuwa makamu mwenyekiti kabla hajachaguliwa kuwa katibu mkuu mwaka 2004, mwaka ambao Freeman Mbowe alichaguliwa kuwa mwenyekiti. Mwaka 2015 Wilbrod Slaa aliwashangaza wengi wanachama wa CHADEMA na Watanzania kwa ujumla pale alipotangaza kujiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu wa CHADEMA, kujitoa wanachama wa CHADEMA na kuachana na siasa kwa ujumla kwa madai ya kupinga ujio wa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa ambaye alijiunga na CHADEMA, ndiye aliyepewa nafasi ya kugombea urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Slaa alianza kuwa kiongozi tangu alipokuwa mwanafunzi pale Kipalapala ambapo alichaguliwa kuwa rais wa wanafunzi. Mapadre wanasema alikuwa mmoja wa viongozi wazuri sana kupata kuongoza Kipalapala. Pia Slaa amewahi kuwa msaidizi wa askofu na mkurugenzi wa maendeleo katika jimbo Katoliki Bulambuli. Amewahi kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kwa muda wa miaka 9. Mihula yake yote mitatu, TEC ndiyo chombo cha juu cha kusimamia ushirikiano ndani ya Kanisa Katoliki Tanzania. Slaa anaelezwa kama katibu mkuu mwenye ufanisi mkubwa tangu TEC ianzishwe. Miundo mbinu mingi ya Kanisa Katoliki ilianzishwa na kusimamiwa kipindi ambacho Slaa alikuwa katibu wa TEC. Katika elimu, Wilbrod Slaa alisoma shule ya msingi Kwerumusi iliyoko wilayani Mbulu miaka 1958 na mwaka 1961 na baadaye shule ya kati yani middle school ya Karatu mwaka 1962 hadi mwaka 1965. Baada ya darasa la 4, Slaa alijiunga na seminari ya Dung'unyi mkoani Singida miaka 1966 hadi mwaka 1969 na kusoma sekondari. Kisha akaendelea na masomo ya juu ya sekondari katika seminari ya Itaga mkoani Tabora tangu mwaka 1970 hadi mwaka 1971 alikohitimu kidato cha sita. Alipomaliza kidato cha sita katika seminari ya Itaga, alikuwa ameshafanya maamuzi ya kuwa mtumishi wa kanisa Katoliki. Alijiunga na seminari kuu ya Kibosho miaka 1972 hadi mwaka 1973 na kupata stashahada ya falsafa iliyompa sifa ya kudailiwa na seminari kuu ya Kipalapala iliyoko Tabora kati ya mwaka 1974 na mwaka 1977, na alipata fursa ya kubobea zaidi masomo ya falsafa na teolojia, huku pia akisoma stashahada ya teolojia katika chuo cha Makerere nchini Uganda. Baada ya safari ndefu ya kuusaka utumishi, Slaa alipadrishwa, kwa maana alipewa upadre rasmi mwaka 1977, na baada ya utumishi wa miaka michache alijiunga na chuo kikuu cha kipapa cha Urbana nchini Italia akisoma udaktari wa sheria za kanisa ulio maarufu kama JCD kati ya mwaka 1979 na mwaka 1981. Katika mfumo wa kanisa Katoliki, JCD ndiyo shahada ya juu katika masomo ya sheria za kanisa. Zaidi, Dr. Wilbroad Slaa amewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, chama ambacho kimekuwa chama kikuu cha upinzani kwa muda mrefu katika siasa za Tanzania. Na alipojiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu na wanachama wa CHADEMA mwaka 2015, hiyo ilikuwa ni baada ya ujio wa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa ambaye alipewa nafasi ya kugombea urais ndani ya chama hicho, na swala hilo linatafsiriwa kama lilimkera Wilbroad Slaa. Alikuwa mgombea urais pia yeye Slaa mwenyewe wa chama cha CHADEMA katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 na kushika nafasi ya pili kwa asilimia 27.05 ya kura zote, akiachwa na Jakaya Kikwete wa CCM aliyeongoza kwa kupata asilimia 62.83 kadiri kwa mujibu wa matokeo rasmi ambayo yalitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Kabla ya kugombea urais mwaka 2010 alikuwa mbunge wa Karatu kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2010. Baada ya kugombea urais akawa sio mbunge tena. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny TV, kulike, kushare na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.